Kuna wengine uangalia odd, unaona ati timu imepewa odd kubwa, unaanguka.
Jamani, wengi ambao tumeona kwamba wanashiriki mambo ya betting. So basically leo tunataka tuone mambo ya betting imewafikisha wapi. And some of the things that you are looking at kwa betting, there are some of the words kama ma odds, risk takers. Hey, acha tuone itakuwaje bana. Ah, mzee mzima.
Ni aje?
Ni aje? Mambo vipi? Niambie. Betting kwanza tuambie ni nini hasa?
Betting ni kama bahati nasibu.
Naam.
Unaweza ekelea pesa iende kulingana na your know how.
Naam.
Kuna wengine uangalia odd, unaona ati timu imepewa odd kubwa, unaanguka.
Odds ni ile pesa imewekewa hapo, seme 1 point, 2 point, Zile stakes, ah.
Oh, zile stakes.
Kama leo nimeona Man City iko na odd ya 2, Man U ni kama ni mnyonga kuna odd ya 3. Hiyo ndio odds. Odds ni ile pesa utawekelea, tuseme kama City kuna odd ya 3, hiyo ndio odds. Ukiweka dao moja kwa 3000.
So I hear a lot of people talk about odds, Gabriel. What are odds?
Well, odds, as the definition of the term, is a bit the probabilities of a win, let's say, or of a result. No? In this case, when there's a match, football, there's three options: a win, a draw, or a loss, or a win, visitor win. And the odds will, let's say, benefit the weakest team. No? The highest odd will go for the weakest team. No? But of course, that's the lowest probabilities of that result.
Oh, because their probability of winning is high.
Much higher.
Hizo upeano kwa timu kulingana na strength yake. Sasa kitu kama Man U najua imewekewa odd iko juu kidogo, lakini bado itachapa tu hiyo nini Man City.
So, for example, Real Madrid is playing against Levante, and you guys gave Real Madrid 1.40 and gave Levante at Santiago Bernabeu 9.36.
Well, we have a team,
What are some of the criteria that you guys use to come up with this kind of
They are based in how the teams are performing in specific competition.
Some history.
The history, that specific competition, the head-to-head, previous head-to-head they had in the past. What is how the performance of the team is going in the last weeks or days. How has been the last encounters even with other teams in different competitions. A number of factors. Also the players, if all the players are in condition, there's been some injuries in the last matches, and so on. And so on. Yeah.
So basically, it's a whole team that does a lot of research before you come out with these odds.
Exactly, yeah. There's a full team of quite a number of persons.
Ni mzuri sababu odds zake ziko juu sana. Lakini how do you know that game ishaanza dakika ni ya 20? Wewe kuna odd ya 8, wewe kuna odd ya 2. Unaweka wa 8 na hiyo utanafunga, ama unaweka wa 2 na hiyo 8 anafunga. So la betting ndio iko na odds mzuri.
We have to put something that will bring you as a client get the best out of betting.
So of course also the and also on your pocket.
So
of course we have to focus
Bei ya mtu wa kawaida.
And also on your pocket.
We have to think about you as a client.
Bei ya mtu wa kawaida.
Yeah, affordable prices. So we have to think about you as a client.
Well, ladies and gentlemen, it's been a nice time here. Hapa game yetu ni game yetu tu. Mmesikia yote amesema, wanasema kama una masikio utayasikia. Ni matumaini yangu ya kwamba umeyasikia.